Umsaidie mtoto wako kwa kumwombea ili ombi, muombee ulinzi. Mwaka huu nimeona watu wakitaka kushinda uchaguzi kwa uchawi, yaani kwamba ukishinda nitakuua au nipishe. Do you understand that one? Ninyi watu mnanisikia nachokisema?
Amen.
Inawezekana sio wewe, lakini kuna ndugu yako.
Amen.
Au inawezekana kuna mtu anatusikiliza hapa na unataka kugombea kwenye nafasi yoyote ile ya uchaguzi. Niliona watu ambao wamejiapiza ya kwamba watashinda, wasiposhinda atakayoshinda watamuua, na wao ndio watabakia kuwa mgombea pekee. Na ndio maana nimesema mwaka huu tunapaswa kumtegemea Mungu isivyo kawaida.
Amen.
Biblia inasema iombeeni amani nchi hiyo, kwa sababu katika amani yake na ninyi pia mtafanyaje? Mtahifadhiwa. So pray for that person you know. Kuna mtu unayemfahamu anataka kugombea mwaka huu. Useme anagombea CCM au anagombea Chadema au anagombea chama gani, we muombee.
Amen.
Kwa sababu uhai wake una thamani kwenye maisha yako.
Amen.
Na ndio maana unamfahamu.
Amen.
Muombee ulinzi, mwambie Mungu mlinde. Na wala usimzuie, kwa sababu huwezi kuzuia hatima ya mtu. Wengine hatima yao ni siasa. Kwa wewe muombee mema tu. Mwambie Mungu naomba muhudumie, msaidie, mlinde. Muombee ulinzi mwaka huu.
Amen.
I saw many stars that are rising. Niliona nyota nyingi zinazoinuka. Yeah, God is going to raise people this year.
Amen.
Watu wa Mungu nisikilizeni. Huu mwaka Mungu anaenda kuwainua wengi.
Amen.
Unapoona serikali uchaguzi unabadilika, watu viongozi wanabadilishwa, pia maisha ya watu na hatima za watu pia zinabadilishwa na kuinuliwa. Mnanisikia ninachowaambia?
Amen.
So huu mwaka make a determination that this is my year. I'm gonna do something tangible this year. Ninaenda kufanya kitu kwenye taifa hili. Niliona kwenye ulimwengu wa roho Mungu akiwainua watu. Kuna nyota zingine ambazo zinafahamika kama ni watu wanafahamika watafanya vitu vikubwa, lakini Mungu amepreserve watu wasio na sauti kwenye nchi, watu wasio na maneno nchi, anaenda kuwapa nafasi kubwa isivyo kawaida. So haujui huyo mtu uliye karibu naye. One year I remember was 2016, Ilikuwa 2018. Nilikaa na mtu mmoja ambaye alikuwa was a normal mbunge tu wa kawaida. And tulikuwa tunapiga naye story, we talk, we chat to each other. Lakini sio muda akamaliza ule wakati wa ubunge wake, akaitwa, sasa hivi yuko Ikulu. So kuna watu ambao unafahamia nao, they are known people, but God is gonna raise them this year. Kitu kitachofanya mahusiano yenu yaendelee kudumu ni namna ambavyo utakuwa unawaombea. Kama kuna mtu yeyote ambaye mwaka huu unaona ana interest za kisiasa, muombee ulinzi.
Amen.
Utashangaa anapokuja kushinda ile nafasi, inafungua hata mlango wa wewe pia kwenye ile nafasi aliyoipata.
Amen.
Watu wengi wanataka kushiriki mema ya mtu, lakini hawataki kupambana pamoja naye anaposimama kwenye hiyo nafasi. Hautatokeleza kuwa front line kupigana na yeye au kupigana pamoja na yeye, lakini inapaswa at least umback up on prayer peke yako akiwa hata hakuoni. You know what? Watu wanaoniombea mimi ninapokuja kuinuliwa kwenye taifa hili, lazima hawa watu pia kwa sehemu moja ama nyingine Mungu atawainua, kwa sababu the grace, neema ina kawaida ya kuwanyanyua watu ambao pia wanaombea hiyo neema, kwa sababu tunaipata neema ambayo ipo kwenye maisha ya mtu pia kwa kumwombea na kumsema mema. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Pray for those people you see. Biblia inasema waombeeni wenye mamlaka. Unataka taifa hili liendelee kuwa la baraka kwenye maisha yako, liombee. Mwombee rais wa nchi, ombea wagombea wote. Kuna neema mwaka huu ya watu kufanikiwa. Watu wa Mungu, huu mwaka ni mwaka wa turnaround. Ni mwaka wa mabadiliko, ni mwaka wa mageuzi mengi. Kwenye haya mageuzi, omba watoto wako wasipinduke. Omba maisha yako yasipinduke.
Amen.
Omba kila kitakachotokea mwaka huu kiwe chema kwenye maisha yako.
Amen.
Sometimes siasa hizi zinavyozidi kwenda, unaweza ukashangaa isikufeve wewe. Lakini unapoombea nchi yako, unashangaa kila kinachotokea kwenye hiyo nchi kinakuwa ni cha baraka kwenye maisha yako.
Amen.
Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Kama unanielewa sema amen.
Amen.
You can be only a victor person if you can pray for your country. Unaweza kuwa mshindi kwenye nchi yako kama ni mwombezi wa nchi yako. Iandike hiyo. Write that one. Unaweza kuwa mshindi kwenye nchi yako kama ni mwombezi kwenye nchi yako. Make sure that you pray for your country. Nyota ya kaskazini itakapoinuka na kuwa nyota ya Dar es Salaam, itakuwa ni nyota yako. Mungu atakapotaka kukupandisha, utakuwa ni wewe. Ombea taifa lako, ombea nchi yako, ili Mungu anapotafuta na akamwinua mtu, uwe ni sehemu ya hilo inuko linalotokea. Mwaka huu simama na neno la Mungu katika kila eneo unalohitaji utetezi wa kimungu. Yeah.
Simama na Mungu kwenye eneo lolote unalohitaji tetezi wa kimungu, hata kama mazingira au nyakati au moment they are very tough, dalili zote zinaonyesha ya kwamba no more hope. Simama na kile neno la Mungu linasema. Huo ndo utetezi wetu na huo ndo ushindi wetu. Usikimbilie kitu kingine chochote. Nimeona Mungu akiadhibu watu wanaoliacha neno lake mwaka huu, alafu nimeona Mungu akiwainua watu wanaoliendea neno lake mwaka huu.
Amen.
So mwaka huu hatuna chaguo jingine ila Mungu peke yake.
Amen.
Kwenye kila kitu tunachokitaka mwaka huu hatuna msaada mwingine ila neno la Mungu.
Amen.
Maana ya Biblia inasema mimi neno langu haliwezi kurudi bure. So omba kwamba neno la Mungu liwe dhahiri. Dalili zinaonyesha uvamizi upo. Dalili zinaonyesha hatari ipo. Dalili zinaonyesha mazingira ni mabovu na ni magumu. Lakini ufike mahali useme okay, come on, I can see hizi alama zote ni kwamba kuna uvamizi wa kipepo kwenye maisha yangu, lakini neno la Mungu linasemaje? So mwaka huu litafute neno la Mungu linavyosema zaidi kuliko watu wanavyosema zaidi. Utakaposikia taarifa nyingi, neno la Mungu linasemaje? Tumia alichokupa Mungu. Ukiona Mungu amekupa urembo, kwa mfano umezaa binti ni mrembo, maanake urembo ndio sumaku yake ya kuleta vitu vyake kuja, sio kujiuza. Kuna namna ambavyo unaweza kuwa brand ambassador. Umewahi kuona mtu anaitwa balozi wa mazingira Tanzania, balozi wa utalii Tanzania?
Amen.
Huo balozi huwa anapewaga wanaume ambao wana majina na wadada ambao ni warembo wenye majina. Do you understand what I say?
Amen.
So chochote alichokupa Mungu unakiingiza kwenye manufacturing ya akili, kizalishe jibu, alafu lile jibu lilolipata una invest your knowledge there.
Amen.
Una invest your power there. Ndio maana Biblia inasema lolote mkono wako upatalo kulifanya, lifanye moja kwa akili zako zote, mbili kwa nguvu zako zote, tatu kwa moyo wako wote.
Amen. Amen.
God wants you to do the best. Ufanye kwa bidii, ufanye kwa moyo, lakini sana ufanye kwa akili. So ukiona roho ya uvivu uvivu inaanza kukuvaa, inaanza kukujaa, unajua ni mizimu ya nyanya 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 imerudi, mizimu ya bibi marehemu imerudi. Na unajua kwa nini tunapenda kusema mizimu ya bibi na mizimu ya babu? Kwa sababu kila mtu anapozeeka anaanza kuwa mvivu. Hawezi kuingia ndani mwenyewe, anasema niingize ndani. Ndio maana nasemaga ni mizimu ya bibi imerudi. Acha uvivu, kataa roho za uvivu. Roho ya uvivu haitoki kwa Mungu, roho ya uvivu inatoka kwa shetani.
Amen.
Mungu akusaidie sana kama mnanielewa.
Amen.
Hawa watu wengi ambao wanatukana watu wa Mungu wanaitwa sijui mafrimasoni, sijui mashetani. Those people, they work very hard.
Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth.